And the Holy Spirit was not in them, was upon them. Mmenielewa vizuri? Hakuwa ndani yao, alikuwa juu yao. One of the reason ilikuwa ni kwa sababu Yesu Kristo alikuwa hajaja, hajazaliwa. Sawa? Na reason nyingine ilikuwa ni kwa sababu ya dhambi iliyofanyika kwenye nini? Kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo hivyo vitu viwili ndio vilikuwa vinamfanya Roho Mtakatifu asiwe ndani yao ila awe juu yao, kwa sababu ndani ya mwanadamu aliyekuwa ni mwanadamu wa Agano la Kale, ndani yake there was a sinful nature, kulikuwa na dhambi ya asili ndani yake, na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu hawezi akaishi kwenye uchafu.
Amina.
Tuambie jina lako nani na uko hapa umejifunza nini leo siku ya leo?
Kwa majina yangu naitwa Devota Kimaro na ni muumini wa House of Christ hapa Mlango Mmoja Mwanza. Na siku ya leo tumejifunza somo zima kwa habari ya Roho Mtakatifu. Na kipekee namshukuru Mungu kwa sababu nimepata kuelewa kwa undani zaidi kuhusiana na Roho Mtakatifu. Tumejifunza katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa akitembea na watu, alikuwa akiwa juu yao. Lakini katika Agano Jipya tumejifunza kwa undani kwamba Roho Mtakatifu baada ya Yesu kwenda kupaa mbinguni na kurudi, alituachia Roho Mtakatifu ambaye anaishi ndani yetu. Kwa hiyo kwa maisha ya kwetu hakuna namna yoyote ambavyo tunaweza tukaenenda bila kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Hatutapata mshauri mzuri bila kuwa na Roho Mtakatifu ndani. Yeye ni mwalimu, lakini Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Roho Mtakatifu anatufunulia siri za habari ya mbinguni. Kwa hiyo kuishi katika maisha haya haswa katika ulimwengu ambao tunajua una changamoto nyingi, tunamhitaji Roho Mtakatifu ambaye ndiye Kristo alituachia kama msaidizi ndani ya maisha yetu. Na niwasihi watu ambao hawajaweza kufika Jumapili ya leo kwamba somo hili bado lina mwendelezo. Nikualike hata Jumapili ijayo, karibu hapa hapa Mwanza, Mlango Mmoja Vijana Center, utapata mwendelezo zaidi kwa habari ya masomo haya ya Roho Mtakatifu.
Asante sana. Bila shaka watu wengi wamejifunza kuhusiana na hicho, na kama ulikuwa umemiss siku hii ya leo, dada Devota kashakueleza kwamba Roho Mtakatifu ana kazi nyingi, lakini kabla sijaendelea mbali, ngoja nikutane na mtu mwingine atuelezee naye amejifunza nini katika ibada. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naona uko na tabasamu na furahi. Mtu tuambie leo siku hii ya leo, kwanza unaitwa nani na umejifunza nini hapa sehemu ya House of Christ?
Kwa majina naitwa Happiness Tete. Nimehudhuria ibada ya House of Christ Mlango Mmoja na nimeelewa mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu, jinsi gani anakaa ndani ya mwanadamu na jinsi gani ambavyo unaweza ukamwomba Roho Mtakatifu akakusaidia. Kwanza kabisa nilichoelewa ni kuhusu Utatu Mtakatifu, kwamba kuna Mungu, kuna aina tatu za Roho Mtakatifu. Kuna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiwa kwenye maombi, labda unahitaji ombi lako, inabidi upitishe kutoka kwa Roho Mtakatifu. Ndio.
Na kama mtazamaji anaokutazama pale anatamani kujua, kama mfano kijana mwenzako anataka kujua vitu gani ambavyo unavimshauri, na labda next time waje wa House of Christ wajifunze, mtu ambaye kitu gani unaweza kumshauri mtu ambaye amemiss leo na anatamani kupata hizo elimu.
Mafunzo ni mengi na kuna mafunzo kila siku ya Jumatano kuanzia saa 11 na Jumapili. Tunaomba tu kama atapata muda aweze kuhudhuria wakati wowote, kwa sababu mwendelezo wa somo la Roho Mtakatifu lipo na litaendelea tena.
Asante sana. Huyu ni mmoja wapo ambaye alihudhuria siku ya leo ibada na ametuelezea vitu gani alivyojifunza.